Ukweli tu. You can imagine alikuwa anaenda anachapa shift, anarudi nyumbani, na siku hiyo nilikuwa sina kitu, nilikuwa naishi kwa SQ pale South B. Anarudi asubuhi macho red, amechoka, amesimama usiku mzima, lakini akipiga shower lazima aangalie mambo yangu ndiye alale. Sasa so wewe Cynthia, mahali huko, Mungu akubariki sana. Your Excellency, when I'm in the Senate, as a senator, I have interacted with all these issues that have been raised here by the healthcare workers. Watu wakikuja pale Senate kama hawa UHC workers, hata nyinyi nurses, wakati walikuwa na mgomo wao, wakati ambapo madaktari walikuwa na mgomo wao, kila wakati wakifika pale kwa gate, speaker akiangalia wale watu wanaweza tuma wachukue petition hapo. Kila siku wanasema, "Sifuna, enda uchukue hiyo petition ya watu." Hata UHC wakati walikuja mara ya mwisho, ni mimi nilipatiwa hiyo petition, tukapeana kwa health committee yetu ambaye inasimamiwa na chairman Mandago, senator wa Uasin Gishu, na niliwahakikishia kwamba mtaitwa mkae pale, waziri akiwa pale, ili muweze kuzungumza mambo yenu. It is very unfair. Honestly speaking, I don't know what else we can do or say as a people to make it clear that the government needs to take care of the healthcare workers. Kwa sababu sisi tunapaza sauti zetu kila siku tunasema. Watu wa UHC walisambaza namba yangu kila siku, wananitumianga tu ma message. Wanasema, "Sifuna PNP. Ukisimama sema PNP." Wanasema wanataka gratuity yao ilipwe. Na mimi kama senator wa Nairobi and as a senator in this country, I will continue to be mpaka hii haki iweze kufanyika. Na unajua watu wana Na najua kwa nini mnasema hivyo. Wengi wenu, mimi nataka kuwaomba ya kwamba dawa ya shida zenu ni pesa. Hakuna kitu ingine hapa. Hatutaki story mingi, tunataka pesa. Wakati mimi kama Sifuna, mimi hakuna siku nitawaingiza mahali kwa shimo. I can assure you, as an SG of ODM, ukiniona mahali, ujue sijaenda hapo kuuza watu. Wakati ambapo tunaenda kusaini hii mkataba na Ruto, hiyo mkataba nimewaambia, niliandika mimi mwenyewe kwa ofisi yangu bwana. Ukiangalia kipengee cha 3 ya hiyo mkataba, hawapendi nikiwakumbusha, hawapendi nikiwakumbusha MOU inasema nini. Your Excellency, we said that you must support devolution to its fullest. Number one, we must give the money that is responsible for all the functions za devolution zifike kwa ground. Hawezi kudevolve functions na haudevolve pesa, iko kwa MOU. Number two, tulisema we want timely release of money. We passed something called a disbursement schedule in the Senate. Ile inasema kila mwezi county zipate pesa ngapi. Treasury never follows that. Nikisimama niambie Mbadi, wewe ni CS wa Treasury, can you follow the disbursement schedule? Anaanza kulia, anasema Sifuna anamfinya. Iko kwa hiyo mkataba kwamba pesa ziongezwe kwa county government. This is the article 3 of the MOU that I wrote. And it says, Governor, that in this financial year hatutakubali kama family of devolution anything less than 450 billion Kenya shillings. Wakati unakaa unaniambia ati 405 billion ndio unatuma, Mheshimiwa Mbadi, hiyo ni kukiuka mkataba kati ya ODM na UDA. Hiyo mkataba haikuwa ya kupea watu wetu kazi, ilikuwa ya kuhakikisha kwamba nyinyi haswa ambao mmebeba mzigo mzito katika taifa letu mnaweza kupata haki yenu. Mimi Sifuna huyu ambaye mnazungumza, Panyako, when I vote in the Senate, my vote is a public vote. Walipoleta hii housing levy, mimi Sifuna nilipiga no, huyu Osotsi alipiga no, Eddie alipiga no, wanachama wote wa ODM walipiga no kwa housing levy. Wakati ambapo wameleta hii ingine ya SHA na SHIF, Sifuna huyu ambaye mnazungumza hapa, angalia kura yangu nilipiga namna gani, because we said we didn't see what was so bad with NHIF. Kama kulikuwa na shida kidogo ingerekebishwa, alafu tusonge mbele. Sasa Panyako, wewe, wacha nikuambie vile mimi nimekupangia. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, nataka niseme mbele ya hawa nurses, chairman wenu wamesema tushike watu mikono, nurses mikono, si ndio? Huyu Panyako wenu huyu, nataka mumwambie leo Katibu mkuu wa chama cha ODM amekupatia tikiti ya kusimama Malava kwa chama cha ODM. Akubali ama akatae mbele yenu, si ndio? Namba 2, Mheshimiwa Panyako, nataka nikuhakikishie kwamba chama kizima cha ODM, mimi nikiwemo, Osotsi akiwemo,